Kijana alikuwa anaumia mikono huku huku kumsugua, na ati alikuwa anamsugua mara tatu kwa siku.
Mm. Mhm.
Ni kama ni uamke asubuhi, ilikuwa kama ni punishment.
Mhm.
Hawezi survive bila hizo mafuta za kupaka. Mi nimempaka 2023, nimempaka 2024, nimempaka hata juzi 2025. Kwanza hii juzi ndio alikuwa amenibeba vibaya. Ningekosa kumpaka mara moja, alikuwa ananishautia, ananirantia, ananitusi.
Yo people, yo people, watu wangu wa nguvu, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi, watu wangu? Mimi naitwa MC Joshua, your boy all the way from UK, na tuko hapa ndani ya Fagilia TV. Na unajuaje Fagilia TV tunafagia kila kitu mazee. Na leo tuko na Vincent Kenyan Boy. Bro, mambo vipi?
Mambo iko shwari.
Oh, kumbe uko na mic ingine pale. Ah, siku hizi tumeadvance watu wangu.
Naam, naam.
Hey, mzito umekuwaje?
Mimi nimekuwa salama, labda ya kwako.
Aha. Mi niko fiti, mi niko fiti na hao watu wangu hapa. Ya kabisa kabisa. Vincent Kenyan Boy.
Ndio mimi.
Tumeweza kutafuta. By the way, tuko saa 12 asubuhi.
Yeah.
Mazee tumeweza kutafuta, tukakuamsha, tukasema lazima lazima bro tukufanyie interview.
Vile inafaa. Yeah.
So Vincent umekuwaje?
Mi niko poa, Mungu najua anasaidia.
Mhm. Maze.
Yeah. Shughuli za hapa na pale.
Hapa na pale.
Lazima najua hii Nairobi lazima tusake sake hizi pesa miokoto.
Kujituma mazee.
Eh,
Juu imebaki dakika kidogo tu ingie wera.
lazima.
Mazee, pole kwa kuamsha asubuhi sana mazee.
Yeah. Aina ile, unajua hii Nairobi, wacha nikuambie, kama huja make it in life, mbona ulale?
Mhm. Mm.
Eh? Imagine kuna watu huku Runda wanaishi maisha mzuri, na wewe uko ati hapa umelala.
Ehe. Eh. Mhm.
Lazima kwanza uzisake hizi pesa ndio usingizi ikuje. Hii Nairobi, si unajua hii Nairobi watu hawalali.
Noma sana. By the way, hii Nairobi hakuna kulala.
Yeah.
Mbona ulale?
Hakuna kulala, mbona ulale? Na hujafanikiwa bado.
Eh.
Mbona ulale?
Noma sana mazee.
No.
Ya, by the way, kumekuwa pale kwa mtandao by the way, mambo imechemuka. Tumeweza kuona pale Youngblood. Sijui kama mjua.
Youngblood.
Youngblood, yeah, ni best yako sana by the way.
Kamotho. Eh. YBK.
Youngblood na Nihan pale.
Yeah.
By the way, mambo imechemuka pale TikTok na kwa mtandao by the way, mambo imechemuka.
Mambo imechafuka na kuambia.
Imechafuka mbaya sana. Yeah, so Vincent Kenyan Boy.
Yeah.
Tumeweza kuona pale Youngblood ameweza kubonga. By the way, ameweza kuongea akasema mambo mingi sana. Yeah. So kuna vitu mob sana by the way amesema, vitu ambazo watu hawakuwa wanajua. Unajua pale hivyo Youngblood YBK waliweza kukosana pale na Nihan.
Yeah.
Yeah, tukaweza kuona kuna time kitambo tu pale Nihan alikuwa ameongea vitu zake pale. Na pia Youngblood pia tumeweza kuona pia yeye ameweza kuongea yani. Yeah, so Vincent Kenyan Boy, ndio maana yake tumekutafuta bro. By the way, tuanze pale YBK ni best yako.
Yeah.
So ile maneno amesema pale kwa mtandao kweli hiyo maneno ni ukweli?
Kulingana na uchunguzi, mimi najua hii story nimeweza kuifuatilia tangu saa mida ya saa 10 hivi ndio kwenda kukua mchana.
Mhm. Mhm. Mm.
So nimeweza kuifuatilia pole pole, nimeona vile Youngblood ameongea, kasikiliza side ya Nihan bado ndio sijapata, although Nihan hajaongea yeye.
Mhm. Mhm. Mhm.
So full evidence, lakini kuna ka evidence kidogo hapo iko, of which lazima bado nifuatilie, mbona Nihan, mbona on his side, mbona hajaweza kubonga, kwa kuwa Youngblood kuna vile ameipanga hiyo story pole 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 pole, of which ukiona mtu hajaweza kuongea huenda ikawa ni ukweli.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Yeah.
Tuambie, tuambie. Mhm.
Huenda najua Rashnihan yeye hajaongea on his part, hajaweza kuongea.
Yeah.
Unajua kama kitu ni ukweli unashindao vile utafanya nini, utajidefend.
Mm. Mhm.
Yeah.
Labda time bado ataongea.
Time gani? So unajua hapa TikTok once kama mmeanza kupeana chai, lazima upeane on your side na huyu mwingine apeane on his own side.
Eh. Mhm. Mm. So siku hizi ni chai, chai after chai.
Chai, yeah. Chai chai, yes. Unajua hii TikTok tuko na mpaka kwanza tunakuwa mpaka na magistrate ama tunasikia nani Jackie Wu anaitawa Jackie Wu.
Kabisa by the way kweli.
Huyo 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 tu.
Yeah.
Ya, so tuanze pale. Juu kuna watu labda hawajaweza kuwatch, labda hawakuwa live. YBK ameongea mambo mengi sana pale, so tuanze hapo yani.
Yeah.
So unaweza eleza watu amesema nini by the juu nimesikia mambo na mtoto. Tuanze by the pale kwa mtoto. Nimeona watu wakicomment pale.
Wa mambo kwanza. Mambo ya mtoto bwana ndio sasa imeleta zogo hapa, ndio imewasha moto hapa ndani ya mitandao ya kijamii. Okay. Unajua lazima tuanze kwa haraka na upesi. Youngblood in short YBK alisema hivi, walipokuwa wana date na Rashnihan, wamedate for one year, mwaka moja mzima, ambapo Youngblood hakuwa anajua ati Rashnihan ako na mtoto.
Mwaka moja.
Na huyo mtoto alikuwa 3 years old, kitu kama hiyo, 3 years old. Na huyo mtoto hakukuwa wa Youngblood.
Oh, mtoto si wa Youngblood mtoi.
Mtoto si wa Youngblood, of which unaona, yeah, of which unaona Rashnihan alikuwa na feature Youngblood mtoto.
Okay, hiyo ni 1-0.
Sasa sijui kama huyu mtoto alikuwa kwa kina mama ya Rashnihan ama alikuwa side gani. Kwa kuwa huyo mtoto alifichwa for one good year. Imagine mko in a relationship na dem, ukimuuliza uko na mtoto nini pahali popote, msichana anakataa kabisa. So of which, hebu niambie we mtu mzima mwenye akili timamu, mbona ukatae mtoto wako na unajua ni ovari zako, ni damu yako, wewe ndio ulimbeba miezi 9, huyo mtoto ukamlea mpaka akaweza kufika miaka ngapi?
Ehe. Aha.
Miaka 3. Of which unajua mtoto miaka 3, huyo ni mtu mzima, huyo ni mtoto mwenye anaenda hadi shule.
Yeah, sure.
So Youngblood ikafika at a point ati kuna huyu kijana yetu wa Forex anajiita Kenyan Prince.
Oh, Kenyan Prince. Ah, na wewe by the way, we bro, unapenda kuingilia Kenya Prince sana.
Yeah. Yeah. Si kumuingilia, najua lazima ukweli usemwe. Sometimes hata mimi hata sabato sabato huwa namsupport. Sauti ya ground. Sometimes huwa namsupport kwa sababu kuna vitu zingine huwa anaongea.
Najua leo tuko maneno ya Youngblood, lakini umeleta Kenyan Prince.
Yeah, Kenyan Prince.
Kenyan Prince amefanya nini tena?
Okay, Kenyan Prince akakuja akaambia Youngblood, "Brother, do you know mna date na bibi ya mtu? Ai. Do you know you are in a relationship ambapo huyu dem ambao mna date na yeye ni bibi ya mtu?" Hey.
Aha.
Youngblood akashangaa, bibi ya mtu kivipi? Haya, Kenyan Prince akamwambia, mimi niko na ka evidence brother. Niko na nini?
Oh, akamwambia ako na evidence. Aha.
Of which ninasikia Rashnihan na huyo mzee wake kuna wakati walikuwa wanataka kufunga ndoa.
Ai. Aha.
Walikuwa wanataka kufunga ndoa.
Hiyo ni harusi hiyo.
Ye, hiyo ni harusi. Kenyan Prince mwenyewe akamwambia, brother, wacha nikuonyeshe mapicha.
Oh, Kenya Prince ni best wa Youngblood.
Yeah.
Aha, okay.
Akamwambia, brother, wacha mimi nikuonyeshe picha mbili tatu za kufanya nini?
Aha.
Za evidence.
Za kuverify. Aha.
Yeah. Kenyan Prince akaingia.
Akamwonyesha. Kwani uko na hizo mapicha?
Ah, si mimi.
Oh.
Sorry, sorry, sorry.
Oh, kuna mtu anakupigia. Okay. Yes.
Yeah. Kenyan Prince pale akaingia kwa simu yake akaonyesha Youngblood, akamwambia, si unaona these are the photos.
Yeah, sure.
Mpaka hata unaona wanafanya nini, wana kiss.
Hadi wana kiss?
Eh, wana kiss.
Ai. Yani Nia ndiye ana kiss na Okay, I got.
Yeah, the bride. So of which huyo mzee wake, of which nikifuatilia story nasikia huyo jamaa ambaye alikuwa ameoa Nihan alikuwa ni mzee, yani ni mkubwa kiumri.
Tunaweza muita mbaba ama tutakuwa tumekosea.
Ya, kama mbabas, kama mbabas.
Aha.
Unajua kuna sometimes unaweza kakuwa mmeenda na dem ile katika pilka pilka za unajua kuenjoy hii life, unapata umepewa mtoto kama huko umefanya nini, umejipanga. Sasa hapo ndio nini iliweza kutokea hapo. Sasa ndio mtoto alifanya nini, aliweza kufanya nini, kutokea. Okay, sasa Kenyan Prince ambavyo alionyesha Youngblood, Youngblood hakuamini. Ah, alisema these are by the way. So unajua sisi sometimes kama vijana, kama umependa mtu kuna vile unaweza ka yeah, kuna ile feeling kuna ile feeling yenye mtu anakuwa nayo, Unasema hapana, hata kama ako na mtoto, wacha tufanye nini?
Cha ukweli, cha ukweli. Kuna ile by the way ukishapenda msee. Aha.
To move on na relationship.
Yeah, sure.
Youngblood wakaendelea, wakaendelea, wakaendelea. Hiyo ilikuwa 2023. Nikisikiza hiyo story vizuri, ilikuwa 2023 ndio sasa mwaka wa 2024, of which hiyo ni one year. So unaona?
Yeah. Hiyo time bado karibu nianze kusikia ja. Hiyo time bado wewe ulikuwa best wa Youngblood pia.
Yeah. Bado ni mabeshte mabeshte.
Yeah, tuendelee.
Sasa unaona hapo ni one year.
Yeah, sure.
Wakakuja wakaanza, najua sasa hii mapenzi sometimes iko na ups and down, lazima kukosana. Youngblood wakakuja kwanza, mapenzi, na unajua mapenzi ya watu wawili ambao wamejifunika kitanda mmoja ni ngumu sana kuwatenganisha.
Inaitwa mapenzi.
Ni hao wenyewe wanaweza kukubaliana warudiane ama ifai nini?
Yeah, correct.
Yeah.
Ukweli.
Youngblood akakuja kwanza akasamea Rashnihan, wakarudiana.
Nakumbuka, wacha nikurudishe kidogo tu. Kumbuka yule Nihan alikuwa mtu wa Godi.
Naam. Yeah.
Baadhi alikuwa mtu wa Godi pale hivyo.
Yeye alikuwa Godi Hunch.
Nakumbuka Godi alikuwa best wa YBK.
Bado Godi Hunch unajua bado ni best yangu sana.
Yeah.
Yeah.
So we unaonaje pale Youngblood aliweza kumchukua pale Nihan kutoka kwa Godi?
Okay.
Unajua ni ex wa Godi?
Imagine kwanza hiyo kitu ni mbaya sana. Kwanza hiyo kitu, hiyo ni kitu mbaya sana.
Lakini si alimnice.
Uwezi, hapana.
Unajua mapenzi, love is blind.
Hapana, hata kama love is blind, mbona unyang'anye best yako girlfriend?
Si ni ex wake walikuwa washakosana.
Hata kama ni ex, hata kama ni ex. Wacha ni kama saa hii mimi dem yangu, si wewe ni rafiki yangu, you are my best friend ever, si ndio?
Yeah.
Niko na dem yangu, tukosane na yeye. Wewe ukuje umchukue.
Akuwe ex wako sasa.
Yeye akuwe ex wangu na wewe umchukue, nitakuchukulia kivipi wewe kama ndugu yangu?
Mimi sijui alimchukuliaje.
Of which hata wewe unaweza kaniua. Hiyo ni kama bibi yangu already umeshaninyang'anya. Hata kama ni ex, hiyo ni kama alikuwa bibi.
Ni kitu ushamalizia.
Yeah, si mimi ni already nisha kitumbua kilishaingia mchangani. Na wewe sasa hata wewe unadhaa fani kiingie na wewe unadhaa ukiingize pale ambapo nilikuwa nimefanya nini? Nimekizamisha.
Lakini unajua watu ni tofauti.
Hapana. Hata kama watu ni tofauti, hapo Youngblood ulikosea.
So we unaona Youngblood alikosea ile ukweli ile.
Hapo kidogo tu Youngblood ulikosea hapo, kwa sababu kuchukua demu ya beshte yako hata kama alikuwa ex wake, hapo haifai, haifai kabisa. Yeah. Lakini sasa unajua hii ni Nairobi, unajua kuna kugongwa na kugongeana. Najua hii Nairobi itaki kujua. Yeah.
Noma kabisa watu wangu. So by the way, pale kwa comment hebu tuambieni nyinyi mnaonaje? Ye alifanya kitu mzuri kuchukua dem kwa yule, hata kama ni ex wa yule best yake.
Ya body hunch. Yeah.
Hebu tuambie pale kwa comment wewe unaonaje? Tukomendie, wewe unaweza chukua. By the way, mwanaume pale hivyo, wewe unaweza chukua ex wa best yako?
Timu mafisi najua wako tu.
Wewe unaweza chukua? Wewe unaweza chukua? Tuambie tu kwa comment wazee. Ya, so tuendelee pale, tuko pale kwa Youngblood. Najua watu wengi wanasikiza by the way.
Yeah.
Pale hivyo tumeweza kuona Youngblood by the way akisema mara huyu dem alikuwa anajipaka mafuta, mara sijui nini.
Wa?
Nimesikia vitu mob sana. By the way nimeipitia nikiwa kwa gari. Nilikuwa nimeketi pale kwa nikiwa na msee pale. Ndio namwambia niweke earphone moja hapa wewe, nisikie hata mimi.
Niweke.
Alikuwa demu rembo, alikuwa ameketi karibu na mimi. Lakini si mimi, si fisi. Ni venye tu nilikuwa nataka nisikilize hiyo story.
Yeah.
Kwa maanake nawajua hao. Ya, so tuende pale kwa mafuta, yani vitu kama hizo.
Ehe. So ikawa hivi, kwanza unaona vile walikosana, Youngblood vile walikosana na Nihan. Kuna time ilifika mpaka kuna wakati Nihan alianza kukimbiza YBK na kisu. Kama sijui kama hiyo story.
Hadi anatumia kisu.
Kuna wakati bana alikuwa anataka kumdunga kisu, lakini huyu kijana kwa sababu alikuwa anampenda, kaona tu hii ni vitu tu ya upuzi, ni ya utoto, kamsamea tena.
But then nikifuata story yake, kuna time pale ni kama walikuwa wamekosana, wakasameana.
Walikuwa wamekosana, wakarudiana tena.
Ile time akiongelea mambo na nje, sijui nini.
Kitu kama hiyo.
Yeah.
Junior na alikuja hapa kwa mitandao ya kijamii yani alimtoa rangi kabisa, akamtoa rangi Youngblood.
Akasema unajua inches zako, hata kama ni makasiriko sometimes, kuna vitu zingine hata hufai kuja hapa kuongea kwa mtandao ati vile mwili ya tuseme your boy imekuwa ama inches, vitu kama hizo.
Lakini si ni makasiriko alikuwa nayo.
Hiyo ni vitu ambazo mnafaa mkae chini msolo kama watu wawili. Lakini siku hizi TikTok unajua ndio imekuwa
Chai.
yani tuseme kama ndio Milimani High Court ya siku hizi ya.
Ya. Uko na hadi story ya Karago ililetwa hapo. Mapenzi by the way siku hizi iko huko.
Ililetwa hapo. Mapenzi siku hizi hapa ndio tunakuja, hapa ndio judgment. Hapa ndio unakuja unajajiwa.
Hadi yako tutaifuata pale mazee. Juu nimesikia, by the way nimesikia akisema hadi hizo photos tutazipata pale.
Yeah, yo, Kenyan Prince alikuwa although alimtumia Youngblood hizo picha akamuonyesha, ambapo huyo dem wakati tu alisikia ni kama hizo picha zimeleak, alienda akazi delete from hizo footage, alienda akaivuta kutoka kwa simu yake, of which hakujua alikuwa ameshare bado kwa the wrong person, of which ni Kenyan Prince.
Ya, wacha nikuulize swali yani, kuna swali hapa watu watakuwa wanauliza.
Hakujua.
Yule Kenyan Prince ni best wa YBK, si ndio?
Yeah.
Wewe unaona kama alifanya kitu mzuri kwenda kumwambia?
Okay, kwa Kenyan Prince mi sidhani kama alifanya kitu mbaya kwa sababu alikuwa anajaribu kutetea ndugu yake. Yeah. Alikuwa anajaribu kumwambia we brother, huyo ni bibi ya wenyewe. You know, bibi ya wenyewe hii Nairobi is a no go zone. Lakini Youngblood hakufanya nini, hakusikia. Kwa sababu mapenzi, unajua watu wawili wakipendana ni ngumu sana kuwatenganisha. Lakini sasa Kenyan Prince yeye alishampea nini? Red light. Alimuonyesha light ya kwanza of which ni ya red. Akamuonyesha brother, mimi nimeshakuonya kikikuja kukuramba usije ukaanza kulia hapa oh a a. Alimuonyesha red light ya kwanza before sasa ya green ifai nini ijatokea sasa, of which sasa ndio saa hii.
Ya.
Yeah.
Ya, noma sana by the way, noma sana, noma sana. By the way, hii ni story ya mapenzi. Mi by the way sitakangi kuingilia sana kwa mapenzi, lakini imebidi Vincent Kenyan Boy nikutafute.
Yeah.
Yeah, so Vincent Kenyan Boy.
Yeah.
Juu vijana wengi wamekuwa hii mapenzi wanaileta sana. Unajua hawakutuonyesha by the way wakianza ile mapenzi, but walipoanza ku break up ndio wameileta kwa mtandao, unaona? Though wamekuwa wakitupostia pale kwa mtandao vitu kama hizo, hadi ukiona YBK anasema yeye hakuwa anajua.
Yeah.
Yeye hakuwa anajua kaa huyu dem ako na mtoto, mambo kama hiyo. By the way, kuna swali dem fulani aliniuliza. Sahii hivi siku ya leo ni kama story kama hiyo, hivi siku ya leo nipendane na dem pale.
Yeah.
Ni kama wewe sasa upendane na dem pale. Ukuje unote ako na mtoto, unaweza mwacha?
Okay, kwanza before kwanza kabla hatuja nini, lazima kwanza nifanye investigation kama huyu dem ako na mtoto ama hana. Unajua siku hizi madem by the way mmekuwa wajanja sana.
Oh, anaweza kuwa anakupima.
Yeah, unajua siku hizi madem huwa wanapata watoto wanawapelekea wazazi wao, wanaachia wazazi mzigo ambao si wao. Imagine mama yako amekulea na bado unataka akulelee mtoto wako. Of which that's not making sense. Yeah?
Lakini mbona mi according to mimi shida inaweza kuwa kama huyo dem hakuwa ameniambia mapema. Unajua ukipendana na dem anapaswa ku open up, akwambie kila kitu.
Si ndio hiyo? Ndio hiyo sasa ndio nakuambia. Siku hizi madem wanapata watoto lakini wanaficha hao watoto.
Shida yangu ina
No, of which hiyo ni kitu ambayo it makes sense. Yaani mtoto wako umemlea, umebeba miezi 9, mtoto umempeleka mpaka clinic, yaani umemfanyia kila kitu. Na mwishowe unakuja unakataa mtoto wako hapa waziwazi ati yo, hauna mtoto. Wewe ni kiumbe bwana. Unakataa, yani ni kama Judas. Yeah? Unakataa mtoto wako, imagine mtoto, damu yako. Unaikataa kivipi?
Maze.
Yeah?
So we unaona pale Nihan yeye alifanya makosa sana.
Nihan hapo alifanya makosa kubwa sana. Alafu sasa tukiendelea mbele, kuna sasa kuna hii dawa ambayo nasikia
Dawa tena bro.
yeah, kuna madawa hapa nasikia Youngblood alikuwa anapaka sana.
Youngblood ama Nihan?
Youngblood kuna madawa alikuwa anapaka Rashnihan. Ninasikia kuna kitu kama mokorogo. Nimesikia vitu
Hiyo ni ipi hiyo mkorogo?
nimesikia vitu kama hiyo mokorogo, sijui ni dawa fulani ambayo Youngblood alikuwa anapaka Rashnihan. Sijui hata nikiangalia hapa kuna Tukianza hata kuangalia hapa kuna some
Unaweza angalia
Time tumerudiana.
au unaweza wekea sauti tu wasikie.
Okay, wacha nikuwekea hapa sauti kidogo usikie hapa.
Sababu nimekataa kumpaka dawa za mikorogo, hizo mikorogo zake. Mimi nimeharibika.
Ni hivyo ni hivyo, toa hiyo ngoma itatuchapa copyright. Sawa.
Okay. So umesikia hapo sijui madawa za mikorogo, ambapo nimeona picha hapa kwa miguu ya Rashnihan kuna some spots za black and white, of which ni kama Rashnihan alikuwa na bleach. So ukisikia hapa Youngblood akisema kijana alikuwa anaumia mikono huku huku kumsugua, na ati alikuwa anamsugua mara tatu kwa siku. Ni kama ni uamke asubuhi, ilikuwa kama ni punishment, uamke asubuhi upake mtu dawa saa 7 na jioni.
Lakini ni mpenzi wake, ni mpenzi wake, hiyo hatuna noma hiyo.
Ilikuwa ni hata kama ninasikia ni kana kwamba huu dem ni kama alikuwa anadhulumu huyu kijana. Sijui kama huyu kijana hakuwa anaweza kujitetea. Unajua sometimes kuna vile
We ukiangalia Nihan na Youngblood, nani alikuwa mzee kuliko mwingine?
Mimi nasikia Rashnihan ni mkubwa na mwaka moja kwa Youngblood.
Okay, ehe.
Yeah.
Lakini si unajua dem akiwa mzee kukuliko lazima kucontrol bro.
Of which ni kama sasa ni mama siku yake. Yeah.
Yeah. So sasa dem akiwa mzee kukuliko, mimi ni kama mimi bro.
Walikuwa wameachana na mwaka moja. Lazima.
Saa hizi siwezi marry dem ambayo ni mzee kuniliko.
Unajua kwa nini? Huyo mtu hata kimawazo anakuwa amekushinda.
Yeah.
No wonder unasikia ukitaka kuoa mtu, ukitaka kuoa dada, hata wewe ni advice nakupea sasa hivi. Ukitaka kuoa binti, oa mtu ambaye ni ako chini ya umri yako.
Ehe. Right.
Hata kama umemshinda na miaka 3, lakini inafaa umshinde na miaka 5. Kwa nini? Kwa sababu huu mtu tuseme umeoa, tuseme uko sahihi uko na miaka 25, na uoe mtu mwenye ako na miaka 26, unajua yeye kimawazo amefunguka kukushinda.
Yeah.
Na kama mwanaume kamili unafaa uoe binti ambaye ako chini ya umri yako ndio uweze kumcontrol. Unajua mtu ambaye ako miaka juu yako anakucontrol vibaya zaidi.
Ukweli, ukweli, ukweli.
Yeah.
Vincent Kenyan boy ameadvise ma boy child pale hivyo.
Yeah.
Tuko na maboy wengi pale wanatafuta bibi.
Yeah.
Lakini tuko na Diana pale na Bahati wewe.
Ah, hao ni watu machua.
Sindio? Wao wako sawa.
Hao wako sawa. Wewe umeshaisikia penye wamekosana? Hata kama wamekosana, na hapo hatuwezi anza kuingilia wakina Bahati.
Kuna day walikosana wewe ama ilikuwa kipindi?
Hapo hiyo hao ni watu wazima, hao ni watu.
Oh, Bahati ni watu wako mazee.
Unajua siku hizi vijana, siku hizi tunafika miaka 18 unasikia mtu amekimbilia ndoa. Of which bado hata akili bado haijakomaa. Mtu mzima, mtu ambaye anataka kuoa. Kama unataka kuoa vizuri, anza kuoa ukiwa na miaka from 29 to 30. Hapo unajua sasa utakuwa umefunguka kimawazo, utajua vile life vile iko. Lakini sasa siku hizi vijana wadogo tu.
We Vincent, we umeoa, unajua una advice watu na bado hujamari.
Mimi bado not yet, not yet. Bado no wonder ndio nakuambia, no wonder nakuambia every day is a learning day.
Una advice watu wewe.
Mimi kama Gen Z lazima kwanza nikae chini niweze kujua ni kitu gani mzuri, ni kitu gani mbaya. Unajua the moment unakimbilia maisha itakuja pahali ikugonge.
So sahii unapima sahii.
Yeah? Saa hii bado naipima, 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 naangalia, naiweka level mpaka wakati sasa nitajua.
Ndio uamue yani.
Yeah, sasa niamue. Lakini sasa siku hizi unaona Kenyan Prince hata hawajakaa, hata hajamaliza hata mwaka ako na madem karibu wanne, mara wamekosana na huyu, mara yule.
Right.
Kitu kama hiyo.
We bro, unajua wewe ukikuja kwa interview lazima uingilie Kenya Prince.
Lazima mimi naweza kukuambia vijana wote ambao hawajaweza kufikisha ama kutimiza umri wa miaka 30 ambao waliweza kukimbiza ndoa na wakaweza kuachana. So those are some of the kind of people I'm talking about. Lazima uweze kufikisha miaka.
So unataka kusema ya Youngblood bado iko hivyo?
Youngblood ni mtoto. Huu ni kijana mdogo. Ash. Eh? Huu ni mtoto bwana. Hata hajafikisha hata miaka 25. Yeah. Ni kijana mdogo tu.
So unaweza mwambia aje, hebu bonga na Youngblood na hii kamera, bonga na hii director, na umetuwekea light mingi mazee, inatuchoma macho.
Okay, mimi kitu moja mimi ningetaka tu kuambia tu Youngblood.
Twende.
Bado damu yako ni mbichi. Damu najua sasa hivi inachemka. So brother, fikisha kwanza umri wa miaka 20, 29 hapo to 30. Hapo ndio utakuwa umekomaa akili uweze kujua what is life. Lakini saa hiyo ambapo mnaanza kukimbilia maisha, Maisha itakufikisha pahali bwana, ikugongeshe chini kwa lami hapa Thika Road. Itakugongesha hapa Thika Road, unaanza hapa kutuomba mchango. Eh? So, kama wewe ni investor brother, invest sahi pesa zako pole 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 pole. When the time is right to marry, yeah? Mbona usioe sasa?
Bonga na Nihan pale tukimaliza show. Juu unaona director akitufanyia pale tukimaliza show.
Okay, nani Rashnian, kitu moja ambayo mi ningetaka kuambia, I'm so sorry.
Rush Nihan.
Wewe ndio ulifanya hii mambo yote ikafanya ikaweza kujulikana. Kwa kuwa uliweza kuficha brother yetu ya YBK mtoto, ambapo hiyo haifai. Mara ukakuja na sarakasi ukaanza kukimbiza kijana yetu na kisu, ukakuja hapa ukamtoanisha ukasema ako na inches kitu kidogo, lakini my brother young YBK alikusamea. Unajua sisi kama vijana tulizaliwa kuvumilia.
Right.
As a boy child lazima uvumilie.
Hiyo kisu.
Kuna milima na mabonde.
Lakini demo anijaribia kisu bro.
Eh? Kuna milima na mabonde. Unaona, ukiwahi ona kwenu kwa familia mko na kijana, tafadhali huyo kijana muheshimu. Kwa sababu huu mtu anapitia magumu. Eh? Huu kijana anapitia, ako na mawazo. Unajua kijana halali. Unajua as a boy child haufai kulala. Haufai. Kwa nini? We kama boy child hakuna mtu atakuja kukumari.
Hiyo ni kweli.
Unajua hapa si kama India. India unajua ndio wanafanya vitu vice versa. Ni girl child ndio anakuoa. Sasa sisi kama wa Christians, wewe ndio unafanya nini? Utafute bibi. As a boy child, yeah?
Yeah, sure.
Ufai kulala, ufai. Unalala aje na hujaweza kufanikiwa kwa hii maisha? So Rashnian, wewe ndio ulileta hii zogo yote mpaka sasa hivi ambapo tunapewa hii chai. Na bado imagine hii chai bado haijaisha.
Chai inaendelea chai.
Bado chai inaendelea na tutaendelea kujua mengi zaidi. Yeah, tutajua mengi zaidi. Yeah.
Noma kabisa Vincent Kenya boy. Tunataka tumalize hii show.
Yeah.
So kila mahali wewe unapatikanaje Vincent?
Kenyan boy pale kwenye TikTok, YouTube, Facebook.
Kila mahali. Manake by the way tuko asubuhi sana saa 12.
Yeah.
Ndio manake hata Vincent anakaa usingizi unajua.
Yeah.
Vincent yeye si kila mara Monday kwake inakuanga free yani.
Yeah.
Si kila mara huwa anaamka mapema. Hadi mimi Monday by the way inakuwa siku yangu ya free. So Monday sikuangi, ndio manake usingizi hivi.
Unajua kazi inaanza Tuesday. Unajua ile uchovu wa Friday, unajua ndio Friday ndio sherehe huwa zinaanza Friday kuanzia saa 1, Saturday, Sunday. Monday kama umeshaichunguza watu wengi waendai kazi Monday juu ya hangover.
Ukweli.
Kazi inaanza Tuesday mpaka Thursday.
Si mi huanza Tuesday by the way.
Yeah.
Monday hata sitakangi kuchapa job sana. But ladies and gentlemen, juu muingie pale job, najua ndio watu wameanza kuingia kazi pale hivyo. Najua kuna watu wameanza kazi, washaingia kwa ofisi, wanawatch hii clip wakiwa kwa ofisi pale wametulia. So tutazidi kufuata hii story ili tuwaletee tu moja kwa moja.
Yeah.
Youngblood tunamleta hapa kwa show by the way. Youngblood, kama una watch bro, Youngblood ni best yangu by the way. So lazima come through kwa show. Nihan, nita make sure natafuta pia tusikie side ya Rush Nihan. Na pia mabest kama Vincent tumemwanza, so tutatafuta pia Kenya Prince.
Hata Kenyan Prince tutamtafuta, tutatafuta mpaka Godi Hunch.
Wote
Follow up, follow up.
wote lazima.
Lazima tuwapangie mikakati. Yeah?
Lazima wa come through hapo kwa show.
Mpaka utuambie unajua kwanza mpaka nilikuwa nasikia mara ati hiyo mwili ya Rashnian si yake. Juu sometimes mara inafura, mara inafura, mara inapoa.
We bro, achia hapo wewe. Ladies and gentlemen, wewe bro.
Yaani sijui ni kama umeshaiona baking powder. Unajua the moment imeweza kuweka kwa unga, kuna time inafanya nini? Inafurisha kitu kama hiyo. Nasikia Rashnian ako hivyo.
Hiyo wacha tuachie hapo, hiyo wacha tuachie hapo bro.
Lakini sasa sijui.
Hiyo ni mwili yake hiyo.
Yeah.
Hiyo ni mwili yake. Wacha tuachie.
Hatuwezi mjaji, hatuwezi mjaji.
Ya, hiyo ni mwili yake maze.
Na unajua urembo ya wasichana, unajua wasichana wanataka sana. Sijui wanataka hii mwili yao waifanye aje. Mara anataka ajiondoe hii rangi, sijui anataka abambue hii ngozi yake yote. Anataka ajipake nini, ajichore nini.
Cheki bro.
Wewe unajua hapa mademu watakuchapa wewe.
Haina shida. Na no wonder tuliweza kuumbiwa hawa wasichana.
Mademu hapo watakucharaza wewe.
Yeah? Ah, madem mia hawaniwezi.
Sitaki hapa tukicharazwa sana ni mademu.
Hawaniwezi.
Vincent Kenyan boy.
Yeah.
Mademu hapa watakucharaza.
Haina shida.
So juu ya ile heshima tu ya mademu, wasikuchape na wasikucharaze.
Ah.
Wacha watu wa makeup wajipake, watu wa natural.
Kama wewe ni kienyeji tafadhali, wewe kaa tu kienyeji, kaa kienyeji Pro Max. Hii mambo na kuanza kujipaka vipodozi mpaka unakaa kama mnyama wa mwituni. Unaweza kadhani bana ni mbweha imetoka msituni bwana imeingia kwa village.
Bro, utatoka kwa hii show. Ladies and gentlemen, till next time.
Kijana alikuwa anaumia mikono huku huku kumsugua, na ati alikuwa anamsugua mara tatu kwa siku. Ni kama ni uamke asubuhi, ilikuwa kama ni punishment, uamke asubuhi upake mtu dawa saa 7 na jioni.
Lakini ni mpenzi wake, ni mpenzi wake, hiyo hatuna noma hiyo.
Ilikuwa ni hata kama ninasikia ni kana kwamba huu dem ni kama alikuwa anadhulumu huyu kijana. Sijui kama huyu kijana hakuwa anaweza kujitetea. Unajua sometimes kuna vile
We ukiangalia Nihan na Youngblood, nani alikuwa mzee kuliko mwingine?
Mimi nasikia Rashnihan ni mkubwa na mwaka moja kwa Youngblood.
Okay, ehe.
Yeah.
Lakini si unajua dem akiwa mzee kukuliko lazima kucontrol bro.
Of which ni kama sasa ni mama siku yake. Yeah.
Yeah. So sasa dem akiwa mzee kukuliko, mimi ni kama mimi bro.
Walikuwa wameachana na mwaka moja. Lazima.
Saizi siwezi marry dem ambayo ni mzee kuniliko.
Unajua kwa nini? Huyo mtu hata kimawazo anakuwa amekushinda.
Yeah.
No wonder unasikia ukitaka kuoa mtu, ukitaka kuoa dada, hata wewe ni advice nakupea sasa hivi. Ukitaka kuoa binti, oa mtu ambaye ni ako chini ya umri yako.
Ehe. Right.
Hata kama umemshinda na miaka 3, lakini inafaa umshinde na miaka 5. Kwa nini? Kwa sababu huu mtu tuseme umeoa, tuseme uko sahihi uko na miaka 25, na uoe mtu mwenye ako na miaka 26, unajua yeye kimawazo amefunguka kukushinda.
Yeah.
Na kama mwanaume kamili unafaa uoe binti ambaye ako chini ya umri yako ndio uweze kumcontrol. Unajua mtu ambaye ako miaka juu yako anakucontrol vibaya zaidi.
Ukweli, ukweli, ukweli.
Yeah.
Vincent Kenyan boy ameadvise ma boy child pale hivyo.
Yeah.
Juu tuko na maboy wengi pale wanatafuta bibi.
Yeah.
Lakini tuko na Diana pale na Bahati wewe.
Ah, hao ni watu machua.
Sindio? Wao wako sawa.
Hao wako sawa. Wewe umeshaisikia penye wamekosana? Hata kama wamekosana, na hapo hatuwezi anza kuingilia wakina Bahati.
Kuna day walikosana wewe ama ilikuwa kipindi?
Hapo hiyo hao ni watu wazima, hao ni watu.
Oh, Bahati ni watu wako mazee.
Unajua siku hizi vijana, siku hizi tunafika miaka 18 unasikia mtu amekimbilia ndoa. Of which bado hata akili bado haijakomaa. Mtu mzima, mtu ambaye anataka kuoa. Kama unataka kuoa vizuri, anza kuoa ukiwa na miaka from 29 to 30. Hapo unajua sasa utakuwa umefunguka kimawazo, utajua vile life vile iko. Lakini sasa siku hizi vijana wadogo tu.
We Vincent, we umeoa, unajua una advice watu na bado hujamari.
Mimi bado not yet, not yet. Bado no wonder ndio nakuambia, no wonder nakuambia every day is a learning day.
Una advice watu wewe.
Mimi kama Gen Z lazima kwanza nikae chini niweze kujua ni kitu gani mzuri, ni kitu gani mbaya. Unajua the moment unakimbilia maisha itakuja pahali ikugonge.
So sahii unapima sahii.
Yeah? Saa hii bado naipima, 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 naangalia, naiweka level mpaka wakati sasa nitajua.
Ndio uamue yani.
Yeah, sasa niamue. Lakini sasa siku hizi unaona Kenyan Prince hata hawajakaa, hata hajamaliza hata mwaka ako na madem karibu wanne, mara wamekosana na huyu, mara yule.
Alright.
Kitu kama hiyo.
We bro, unajua wewe ukikuja kwa interview lazima uingilie Kenya Prince.
Lazima mimi naweza kukuambia vijana wote ambao hawajaweza kufikisha ama kutimiza umri wa miaka 30 ambao waliweza kukimbiza ndoa na wakaweza kuachana. So those are some of the kind of people I'm talking about. Lazima uweze kufikisha miaka.
So unataka kusema ya Youngblood bado iko hivyo?
Youngblood ni mtoto. Huu ni kijana mdogo. Ash. Eh? Huu ni mtoto bwana. Hata hajafikisha hata miaka 25. Yeah. Ni kijana mdogo tu.
So unaweza mwambia aje, hebu bonga na Youngblood na hii kamera, bonga na hii.
Okay, mimi
Director, na umetuwekea light mingi mazee, inatuchoma macho.
kitu moja mimi ningetaka tu kuambia tu Youngblood.
Twende.
Bado damu yako ni mbichi. Damu najua sasa hivi inachemka. So brother, fikisha kwanza umri wa miaka 20, 29 hapo to 30, hapo ndio utaweza utakuwa umekomaa akili uweze kujua what is life. Lakini saa hiyo ambapo mnaanza kukimbilia maisha, maisha itakufikisha pahali bwana, ikugongeshe chini kwa lami hapa Thika Road. Itakugongesha hapa Thika Road, unaanza hapa kutuomba mchango. Eh? So kama wewe ni investor brother, invest saa hii pesa zako pole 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 pole. When the time is right to marry, yeah? Mbona usioe sasa?
Bonga na Nihan pale tukimaliza show. Juu unaona director akitufanyia pale tukimaliza show.
Okay, nani Rashnian, kitu moja ambayo mi ningetaka kuambia, I'm so sorry.
Rush Nihan.
Wewe ndio ulifanya hii mambo yote ikafanya ikaweza kujulikana. Kwa kuwa uliweza kuficha brother yetu ya YBK mtoto, ambapo hiyo haifai. Mara ukakuja na sarakasi ukaanza kukimbiza kijana yetu na kisu, ukakuja hapa ukamtoanisha ukasema ako na inches kitu kidogo, lakini my brother young YBK alikusamea. Unajua sisi kama vijana tulizaliwa kuvumilia.
Yeah, right.
As a boy child lazima uvumilie.
Hiyo kisu.
Kuna milima na mabonde.
Lakini demo anijaribia kisu bro.
Eh? Kuna milima na mabonde. Unaona, ukiwahi ona kwenu kwa familia mko na kijana, tafadhali huyo kijana muheshimu. Kwa sababu huu mtu anapitia magumu. Eh? Huu kijana anapitia, ako na mawazo. Unajua kijana halali. Unajua as a boy child haufai kulala. Haufai. Kwa nini? Wewe kama boy child hakuna mtu atakuja kukumarry.
Hiyo ni kweli.
Unajua hapa si kama India. India unajua ndio wanafanya vitu vice versa. Ni girl child ndio anakuoa. Sasa sisi kama wa Christians, wewe ndio unafanya nini? Utafute bibi.
Yeah, sure.
As a boy child, yeah? Ufai kulala, ufai. Unalala aje na hujaweza kufanikiwa kwa hii maisha? So Rashnian, wewe ndio ulileta hii zogo yote mpaka sasa hivi ambapo tunapewa hii chai. Na bado imagine hii chai bado haijaisha.
Chai inaendelea chai.
Bado chai inaendelea na tutaendelea kujua mengi zaidi. Yeah, tutajua mengi zaidi. Yeah.
Noma kabisa Vincent Kenya boy. Tunataka tumalize hii show.
Yeah.
So kila mahali wewe unapatikanaje? Vincent?
Kenyan boy pale kwenye TikTok, YouTube, Facebook.
Kila mahali. Manake by the way tuko asubuhi sana saa 12.
Yeah.
Ndio manake hata Vincent anakaa usingizi unajua.
Yeah.
Vincent yeye si kila mara Monday kwake inakuanga free yani.
Yeah.
Si kila mara huwa anaamka mapema. Hadi mimi Monday by the way inakuwa siku yangu ya free. So Monday sikuangi, ndio manake usingizi hivi.
Unajua kazi inaanza Tuesday. Unajua ile uchovu wa Friday, unajua ndio Friday ndio sherehe huwa zinaanza Friday kuanzia saa 1, Saturday, Sunday. Monday kama umeshaichunguza watu wengi waendai kazi Monday juu ya hangover.
Ukweli.
Kazi inaanza Tuesday mpaka Thursday.
Si mi huanza Tuesday by the way.
Yeah.
Monday hata sitakangi kuchapa job sana. But ladies and gentlemen, juu muingie pale job, najua ndio watu wameanza kuingia kazi pale hivyo. Najua kuna watu wameanza kazi, washaingia kwa ofisi, wanawatch hii clip wakiwa kwa ofisi pale wametulia. So tutazidi kufuata hii story ili tuwaletee tu moja kwa moja.
Yeah.
Youngblood tunamleta hapa kwa show by the way. Youngblood, kama una watch bro. Youngblood ni best yangu by the way. So lazima come through kwa show. Nihan, nita make sure natafuta pia tusikie side ya Rush Nihan. Na pia mabeste kama Vincent tumemwanza, so tutatafuta pia Kenya Prince.
Hata Kenyan Prince tutamtafuta, tutatafuta mpaka Godi Hunch.
Wote
Follow up, follow up.
wote lazima.
Lazima tuwapangie mikakati. Yeah?
Lazima wa come through hapa kwa show.
Mpaka utuambie unajua kwanza mpaka nilikuwa nasikia mara ati hiyo mwili ya Rashnian si yake. Juu sometimes mara inafura, mara inafura, mara inapoa.
We bro, achia hapo wewe. Ladies and gentlemen, wewe bro.
Yaani sijui ni kama umeshaiona baking powder. Unajua the moment imeweza kuweka kwa unga, kuna time inafanya nini? Inafurisha kitu kama hiyo. Nasikia Rashnian ako hivyo.
Hiyo wacha tuachie hapo, hiyo wacha tuachie hapo bro.
Yeah. Lakini sasa sijui.
Hiyo ni mwili yake hiyo.
Yeah.
Hiyo ni mwili yake. Wacha tuachie.
Hatuwezi mjaji, hatuwezi mjaji.
Ya, hiyo ni mwili yake maze.
Na unajua urembo ya wasichana, unajua wasichana wanataka sana. Sijui wanataka hii mwili yao waifanye aje. Mara anataka ajiondoe hii rangi, sijui anataka abambue hii ngozi yake yote. Anataka ajipake nini, ajichore nini.
Cheki bro.
Wewe unajua hapa mademu watakuchapa wewe.
Haina shida. Na no wonder tuliweza kuumbiwa hawa wasichana.
Mademu hapo watakucharaza wewe.
Yeah? Ah, madem mia hawaniwezi.
Sitaki hapa tukicharazwa sana ni mademu.
Hawaniwezi.
Vincent Kenyan boy.
Yeah.
Mademu hapa watakucharaza.
Haina shida.
So juu ya ile heshima tu ya mademu, wasikuchape na wasikucharaze.
Ah.
Wacha watu wa makeup wajipake, watu wa natural.
Kama wewe ni kienyeji tafadhali, wewe kaa tu kienyeji, kaa kienyeji Pro Max. Hii mambo na kuanza kujipaka vipodozi mpaka unakaa kama mnyama wa mwituni. Unaweza kadhani bana ni mbweha imetoka msituni bwana imeingia kwa village.
Bro, utatoka kwa hii show. Ladies and gentlemen, till next time.